Nakupenda.
Nakupenda pia. Na nadhani unalijua. Nakupenda kwa kiasi kisichoelezeka. Yaani natamani kama ungehamia hapa hapa kabisa.
Mimi na Lucy tunajitosheleza sana kuweza kuandaa chakula cha sisi kuweza kuenjoy. So mpenzi, tutaingia jikoni kuandaa chakula sisi wenyewe, si ndio?
Ndio.
Mimi siwezi kuwapinga. Siwezi kuwapinga. Kwa hiyo kikubwa mtafurahi. Na maana mimi nataka kuona tu furaha zenu. Au unasemaje?
Mimi sina neno. Halo? Niko njiani nakuja. Baby. Baby. Amka.
Sawa.
Amka, angalia huko.
Babe.
Mimi naondoka. Nimeshakuandalia kila kitu.
Basi ngoja niamke nijiandae nikusindikize.
Mimi nisha request. Acha tu niwahi.
Umerequest? Okay, sasa sebuleni kwenye showcase hapa kuna pesa. Utachukua kwa ajili ya matumizi na ulipie usafiri.
Asante baby.
Okay.
Haya, uwe na siku njema.
Ndio kulala bana.
Bye.
Yeah.
Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wendo dawa kuniponya yangu maradhi, wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choo, wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, Nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka
Hepi, haujanionea mume wangu kutoka nje?
Kwa Lucy, wewe hujui mume wako alipo mpaka unakuja kuniuliza mimi?
Ningekuwa najua nisingekuuliza.
Nimeuliza tu. Lakini mume wako nilikuwa nafanya usafi hapa, akaniita nimsaidie kutoka hapo nje. Nilipomsaidia ametoka na sijui kaelekea wapi. Na wala sikuwa na haja ya kumuuliza kwa sababu mambo mengine mimi hayanihusu.
Naona toka nimekuona moyo umeshikwa na homa, wendo dawa kuniponya yangu maradhi, wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wendo barafu wa moyo.
Ila shoga yangu una moyo.
Hepi, naomba mengine ya kupita tafadhali. Mume wangu, ulienda wapi?
Nilitoka kidogo kufanya mazoezi. Sikuwa mbali sana na hapa.
Siku nyingine bwana unaniambia. Sawa?
Samahani, naomba uniingize ndani. Nahitaji kupumzika.
Sawa.
Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Neli, kipindi hicho wakati nipo kazini inabidi nikutafutie mdada wa kazi. Atakaye kuja kusaidia asubuhi mpaka jioni anaondoka.
Dada wa kazi wa nini humu ndani jamani, mke wangu? Na anakuja kufanya kazi gani?
Anakuja kukusaidia kazi za hapa nyumbani kama kupika na kukuangalia pia hata wewe.
Aha. Na vipi kuhusu wewe?
Wewe si unaona mimi niko busy na kazi. Natoka asubuhi narudi usiku.
Mimi sioni haja mfanya kazi humu ndani. Mimi tayari nimeshazoea na hali yangu. Kwa hiyo usijali.
Sawa. Tutakavyoona. Haya sawa.
Wewe, msubiri kwanza. Hiyo nini hiyo? Hiyo simu umeitoa wapi?
Imenunuliwa na bosi.
Umenunuliwa na bosi? Embu inua nione. Inua nione.
Si hapa.
Wewe. Bosi anakupa hiyo simu kwa mantiki gani labda? Na kwa mkataba upi? Na kwa kazi gani ambayo umefanya kwa muda mrefu kiasi hicho mpaka aweze kukupa simu?
Ofisini kila mtu ana simu kubwa, mimi tu ndo nilikuwa sina simu. Sijapewa mimi peke yangu. Ofisi nzima nitakiwa iwe na simu kubwa. Tena tumepewa kwa mkopo. Tunakatwa kila mwisho wa mwezi. Na mimi kanipa kwa makubaliano kila mwisho wa mwezi niwe nakatwa pesa.
Mke wangu, mbona kama unanichanganya vile? Hapo tu tumetoka kuzungumza, nataka kumtafutia mfanyakazi. Mfanyakazi huyu anahitaji pesa ujue, anahitaji kulipwa mshahara mwisho wa mwezi. Mwisho huo wa mwezi, bosi wako anahitaji pesa kwa ajili ya kuweza kufidia hiyo simu. Huo huo mwisho wa mwezi unahitaji bosi wako aweze kukulipa pesa ili kusudi uweze kukidhi mahitaji yako. Hiyo pesa yetu unaitoa wapi ya kuweza kugawanya gawanya hivyo?
Mimi naona nimechoka kujieleza. Na unajua kabisa mimi napokea mshahara. Kwani siwezi kugawanisha? Hamna shida mimi nikikatwa mshahara. Cha muhimu tu simu ndo kila kitu kwa sababu nikitendea kazi.
Haya, sawa. Lakini simu ya gharama sana mke wangu huyo. Wife, umependeza sana mke wangu.
Na uzuri unachangia. Asante mume wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa toka tumeishi kipindi chote hichi sikuwahi kuona uzuri wako mpaka leo niweze kukusifia?
Haya, asante sana mume wangu.
Lakini mke wangu, mbona hizo nguo sikuwahi kukuona nazo hapo kabla? Ni za nani?
Kanipa Eva. Hazimtoshi? Kanipa mimi.
Sijui hata Mungu amlipe nini huyo dada, kwa sababu amekuwa ni msaada mkubwa sana katika familia yangu. Mimi nimetokea kumpenda mno kwa sababu anakujali, lakini tuweze kumwombea tu kwa Mungu aendelee kumuongezea, aendelee kumpa moyo huo huo pia wa kuendelea kutusaidia. Amekupendezesha sana. Naamini hata huko kazini unapoenda lazima tu atakusifia.
Asante mume wangu. Mimi nachelewa. Nikutakie siku njema.
Sawa mwanamke wangu, nikutakie kazi njema.
Ay, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ay.
Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, nimekuona, moyo umeshikwa na homa.
Shoga yangu, naona sasa hivi una damshi. Unaua. Yaani unakimbiza mambo naona yako hivi. So haba.
Kawaida bana. Unajua tena.
Na vipi kuhusu shemeji yangu hajahoji?
Anaachaje kwa mfano? Kaniuliza nakwambia asubuhi. Hizo nguo mbona sija kukuona nazo? Umezitoa wapi? Nikamwambia hizi nguo zilikuwa zinambana shoga yangu Eva ndo kanipa. Hey, umependeza. Nikamwambia asante na uzuri unachangia.
Ah, ila wewe. Hey. Anafikiri Eva kumbe mambo ya Julia hayo.
Basi nakwambia akaanza kukusifia. Hey, Eva jamani, yule dada ana tabia nzuri, ana roho nzuri. Yaani anakutunza vizuri, anakupa nguo unavaa. Nikamwambia ana tabia nzuri, basi amekusifia, umepata maua yako. Mimi mwenyewe sijawahi kusifia namna hiyo.
Shoga yangu, kusema ukweli, sasa hivi umenoga. Hivi unajua kunoga? Yaani umedamshi balaa, yaani sio yule Lucy wa zamani. Lakini mimi si nilikwambia, shoga yangu, hapo uliposhikilia usiachie, yani ng'ang'ania. Hivi unajua kung'ang'ania? Ng'ang'ania hapo hapo usiachilie, maana mambo yako hivi.
Ila yule kaka jamani. Yule anajua kupenda. Ananikea, yaani mpaka muda mwingine nasahau kama nina mtu nyumbani jamani. Mimi napata dhambi. Eva, dhambi.
Lakini uzuri mimi nilikwambia Lucy, Juli ni mtu mzuri na nakupenda pia. Natumaini mwenyewe umejionea. Hana mbambamba, hana show mbovu Juli. Tajiri, hana baya. Yaani kuwa king'ang'a, maana sasa hivi mambo naona yako hivi. Lele lele.
Wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choo. Wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Wow.
Mbona niangalia hivyo?
Umependeza sana. Sana. Unajua baby, kwa jinsi ulivyopendeza leo, inatakiwa tutoke pamoja na nikupeleke kwa marafiki zangu wakujue sasa.
Mimi nataka tu wote tu hapa nyumbani.
Ah, hapana baby. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Wasije wakakutana njiani na wewe wakakutamani, wakakutongoza. Kwa hiyo nimeona ni vyema kabisa nianze kuwatambulisha bado mapema. Na kwa ulivyopendeza leo hivi. Wow. I say,
Haya sawa, ila mimi nilipendelea tubaki hapa hapa.
hauwezi ukapendeza hivyo afu tukakaa nyumbani. Lazima tutoke kidogo, lakini pia nikupitishe kwa marafiki zangu wakujue. Mimi sitaki baadaye kuja kugombana na watu. Serious. So beautiful. Tuondoke. Kama kawaida yangu. Nikubebea na simu? Oh, bongo class. Angalia mlango. Usije kuumiza maana.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho naona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana.
Pokea basi.
Nimeshiba na homa, wendo dawa itoniponya.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Pokea basi simu mke wangu.
Kiuno.
Ah, macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wendo dawa kuniponya yangu maradhi.